Kukomesha swala hilo. Mwanahabari wetu Grace Murithi anatufungulia taarifa zetu.
Ni suala ambalo linaendelea kuibua wasiwasi mkubwa katika kaunti ya Narok, huku mkewe gavana wa kaunti ya Narok Agnes Ntutu akionyesha wasiwasi wake kuhusu ongezeko la mimba za mapema baada ya idadi ya wasichana wa shule waliopachikwa mimba kuongezeka na kufikia wasichana 741. Agnes amewarai washikadau na wazazi kudhibiti hali hiyo, huku akiwalaumu wazazi kwa kuwatelekeza wanao na kuachia walimu jukumu la ulezi.
Na mimi kama First Lady wa Narok County nimesema nitakimbia na ninataka wazazi mnisaidie na wengine wote. Teenage pregnancy should come down but not up. Tunaambiwa wasichana saizi wako na mimba ni 741, na labda hata hiyo si ukweli, pengine ni zaidi. It is us parents who have failed. We are not teaching our children values. Tumewachia walimu peke yao waongeleshe watoto wetu. It is not business as usual.
Agnes ameungwa mkono na mkurugenzi wa shule hiyo Elizabeth Nkowa, ambaye amesisitiza kuwa ni jukumu la wazazi kuwachunga wana wao haswa wakiwa kwenye likizo ndefu la miezi 2 ili kuwaepusha na mimba za mapema. Elizabeth ameongeza kuwa wako tayari kuungana mkono na serikali kuhusu suala la mtaala mpya wa CBC.
For holidays with your children, kindly take care of those children for us. The way you got them, get them back to us as they are or even better. Okay? So mutuchungie watoto kabisa nyumbani. This is a long holiday of 2 months and we know what happens to an idle mind. Government cares about the child. And whatever decision is going to be made will majorly be for the better of the child.
Vilevile, mbunge wa Narok Kusini Kitilai Ole Ntutu ameahidi kumuunga mkono mkewe ili kuhakikisha wanatokomeza suala hili la mimba za utotoni, kwani ni mojawapo ya mambo yanayofanya kaunti ya Narok kuachwa nyuma kimasomo, na kuwataka viongozi wengine kujumuika kuhakikisha wasichana wanaepuka mimba za mapema.
Elimu katika Narok County iko chini sana. Jana walikuwa naambiwa na Minister ya elimu, waziri wa elimu, Narok pregnancy ya watoto ni 750, zaidi ya 800 kwa wale wamepatikana. 248 wako standard 8. Where are we heading as a community?
Grace Murithi, Runinga ya Look Up.